Muongo sasa. Si kama unanielewa? Dhambi zipo. Dhambi zipo, ila kuna Yesu anayewabadilisha watenda dhambi na kuna Yesu anayewapa watu nguvu ya kushinda dhambi. Sema tena amen. Amen. Kwa hiyo dhambi ipo, na dhambi ndio sababu kubwa ya Yesu kuja duniani. Mathayo 1:21 maandiko yanasema kabisa ya kwamba jina lake ataitwa Yesu, kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hakuna dhambi, hakuna haja ya Yesu. Umenisikia vizuri? Dhambi zipo, ila ukisema umeokoka alafu unaendelea na maisha ya dhambi kwa sababu tu Yesu alimaliza, Yesu alishayaondoa, Yesu alitukamilisha, alafu uliyekamilishwa unaishi kama aliyebomoka, aliyebomonyoka, unakuwa unadanganya. Ukisema Yesu alitukamilisha, Yesu alitugeuza, Yesu alitupa ushindi, Yesu ametukamilisha kwa toleo moja, maana yake tunachokitaka baada ya hapo, tukikagua maisha yako, tukagua mwenendo wako, unaonekana sawa na mtu aliyekamilishwa. Aliyekamilishwa maana yake ni asiyekuwa na kasoro. Ukitafuta sehemu yoyote uwezi ukapata cha kumshtaki. Uongo kweli? Lakini sasa wewe ukisema umekamilishwa na Yesu halafu unazini, unaiba, unatukana, una chuki ile ile, una visasi kama wasio na Yesu kabisa, utatuambiaje kuhusu Yesu sasa? Maana yake Yesu naye ni failure kama wewe. Sasa kuna neema fake. Siku hizi mambo yamebadilika. Sio kila anayesema shalom na anajua maandiko ameokoka. Siku hizi watu wanajua maandiko hadi wapotoshaji. Umenisikia vizuri? Yeyote asiyeamini kwenye utakatifu, asiyeamini kwenye kujitunza mbali na dhambi, asiyeamini kwenye maisha makamilifu, asiyeamini kwenye kutembea kama Yesu anavyoishi, huyo mtu hajaokoka. Wokovu wa kweli, hata kama mtu anasuasua, kuna maeneo bado anakwama, lakini hatetei dhambi. Hata kama kuna eneo bado ana udhaifu, lakini hatetei dhambi.
Ukishajua kitu ambacho wengine hawajui, tayari uko mbele yao.
Kwa hekima hii na hekima nyingine katika neno la Mungu kwa kinywa cha mtumishi wake Pastor Dickson, tunakukaribisha.